Hivi unajua kwamba kuna wakati unaweza kawa wewe ni Muislamu au ukawa Mkristo, alafu ukaona hata aibu kusema kwamba this is my sheikh or this is my bishop, this is my pastor. Yaani unaona aibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayoyafanya huyo shehe wako au huyo askofu wako, mchungaji, padri au mtume, nabii, yani si tu kwamba yanamwaibisha yeye, isipokuwa na ninyi mlio chini ya yule mnasikia aibu. Kwa hiyo unashindwa kusema this is my bishop, this is my father, this is my priest, this is my sheikh. Unashindwa kusema kwa sababu yanayofanyika ni aibu. Ushawahi kufika katika hiyo hatua? Nakuuliza swali hapo. Ushawahi kufika hapo? Wakati mwingine hata mzazi wako anafanya vitu vingine ambavyo havijakaa vizuri, mpaka unaona aibu hata kama ni mzazi wako. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Unaweza kuwa kwenye kampuni, unaweza kuwa katika shirika la kimataifa, unaweza kuwa katika nchi, mkoa, katika wilaya. Lakini kinachofanywa na yule aliye juu pale, kiongozi wako pale, hata kama ni balozi wa nyumba kumi kumi au mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kinakupelekea wewe kuchoka kiasi kwamba unashindwa kusema this is my leader. Akaya.